Mimi wacha niwaambie, msingoje William Ruto kuleta maendeleo akiwa na chama cha ODM. Ni uongo mtupu. Hii chama ya ODM na chama ya UDA imebeba majambazi tupu. Hakuna mtu wa maana hapo. Ikiwemo Oparanya, Ali Hassan Joho, hawa watu hakuna siku watakuja kukusaidia wewe mwananchi ambaye uko hapa. Sisi tunasema hivi kama wananchi.
Wewe sikia, sikia, sikia.
Tunasema hivi kama wananchi.
Sikia, sikia, mtu mwingine anakuambia Musalia Mudavadi.
Tunasema hivi kama wananchi. Imefika wakati sisi kama wananchi tu launch campaign. Hii campaign mahali hata kama uko kwa kazi, ambia mwenzako kuwa 2027 ikifika, tafadhali tupigie mtu kura ambaye ako na akili ya kusaidia hii nchi. Mimi nataka kuambia, na mimi hivi karibuni mtaanza kuniona hata kwa matatu nikipiga campaign against Ruto na chama cha ODM. Sababu saa hii umesikia mzuri sana watoto wanalia wa university. Eti aliwekwa kwa grupu yenye afai inafaa alipe 90,000. Mimi wacha niwaulize shughuli, kwani sisi ni wajinga? Sisi tukiungana kuna shida? Nimesikia Ruto akiuliza kule watu wa Kakamega, situungane. Mimi nawauliza wananchi, situungane tu against Ruto na Raila Odinga na chama cha ODM na chama cha UDA.
Wewe fungua.
Sasa mimi nataka kuambia hivi, kuna watu bwana wanaumia sababu ya school fees bwana.
Wewe tulia, tulia, Deno, Deno, Deno. Deno, tulia, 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 tulia. Tulia, fungua bunge.
Eh?
Wewe ndio uliimba hii. Tulia, tulia. Tulia ndugu yangu. Tulia. Utauliza swali, utauliza swali.
Nipatie chance.
Tufungue. Utauliza. Tufungue bunge bwana. Watu wamejaa kwanza. Tufungue kidogo.
Kelele kelele ovyo.
Unajua Deno for the last Deno for the last, mimi nataka tu Deno for the tangu Deno alikuwa mfuasi wa Ruto mbaya sana.
Mtu mmoja ataongea 1 hour.
Deno alipigia Ruto kura huyu. Deno ndiye alikuwa anaimba hapa Ruto vile Ruto. Deno ndiye alikuwa anatuambia vile Ruto ni msafi. But the moment Deno ameona tu Raila Amolo Odinga ODM ndani ya Ruto amekuwa mbaya. So Deno,
Uliza swali ni kujibu.
so tuambie tu hapa, issue yako ni ODM ama issue yako ni ya kwamba Ruto afanyie wananchi kazi?
Asante. Umeuliza swali mzuri. Nyinyi wananchi.
Ngojea, kuna swali lingine ilikuwa huku, utajibu pamoja, utajibu pamoja.
Haya, swali lingine.
Mimi niulize. Deno, you can't only point out mistakes, but you fail to offer solutions. You pointed out that the leaders who are in government today ni majambazi.
Ni majambazi.
Please give us a solution. Who do you think, like, akipelekwa pale at least anaweza saidia mwananchi?
I will give you the solution.
The last one. Ah, bwana kuharibu siku hapa.
Uliza swali.
Watu wanaongea vitu serious, wewe unaleta hapa Mudavadi.
Bwana, hiyo ndio swali ya mwisho bwana.
Swali langu ni tuko hapa tukiongea, tunafaa tukue clear na tuko hapa na kwa mjadala wetu tunafaa tukue clear na kwa kile kitu tunaongelea.
Tokea kwa kamera bro, hatukusikii.
Mimi nataka Deno clarify. Mimi sijaona mahali ODM imeingia into agreement na UDA that tuko kwa serikali. Those people wenye wameenda kwa serikali kufanya kazi wameenda as individuals, na mahali wametoka wameresign ile position walikuwa na kwa ile chama walikuwa ndio wakapewa kazi. So mimi kwa maoni yangu naona you have to leave ODM.
Ni maoni ama ni swali?
Yeah, you have to leave ODM alone because haiko kwa coalition na government.
Sawa. Sasa acha niwaambie wananchi kwa kitu tu ya ukweli. Mtu ameniuliza tu mzuri. Nyinyi mnakumbuka hata wakati ODM iliingia na Uhuru Kenyatta, tulisuffer, unga ikafika 250, Treasury wakabeba pesa wakaenda nayo. Sasa wewe utakuwa mjinga aje ukikuja hapo ukituambia ati ODM iko ndani ya serikali? Saa hii mimi nawaambia, si unaona ODM imeanza kutuambia ati lazima tulipe Hustler Fund na ati they are coming for us by force by fire. Sasa wewe unakuja hapo unasimama unatuambia upumbavu ya ODM. Mimi wacha niwaambie wananchi, kama mnataka kufunguka macho saa hii ni tufunguke. Sisi lazima tuungane, vile waliungana 2007, vile waliungana 2 nini kutoa Moi, ni hivyo hivyo ndio tuungane kumtoa William Ruto 2027. Hakuna another alternative. Na ameniuliza swali mzuri tu, ati ni nani ataweza kuleta another alternative ili 2027 tuende. Viongozi ambao wako Ready kufanya kazi bila corruption wako wengi. Wako wengi, viongozi ni wengi. Na mimi wacha nikuambie, hata ile mende wewe tulia uambiwe. Hata mimi ninajua mmoja ambaye amekuwa tu tamu moja tu gavana peke yake. Lakini ukiangalia ile vitu amefanya kule Trans Nzoia zinatosha. Hata George Natembeya anaweza kuwa rais. Simbandikilia.
Ruto.
Sasa mimi nataka kuambia hapa wananchi, lazima sisi kama wananchi tuungane, na kuungana kwetu,
Yes, Ruto kuja ulize hiyo swali. Kuja. Ruto.
Wacha nimuulize swali. Wacha nimuulize swali. Watoto tunacheza mchezo mmoja. Kwa sababu tunataka tuungane, eh? Lakini George Natembeya unasema alikuja term moja gavana, si ndio? George Natembeya kwa hiyo serikali na Musalia Mudavadi. Nani mwenye ako na umaarufu?
Asante kwa swali yako. Unajua huwezi unganisha mama,
Simama hapo usikie hiyo jibu.
huwezi kuleta mwanaume na mama hapa. Mama na mwanaume wako tofauti.
Oh, Mudavadi.
Mudavadi ni mama.
Hiyo tafadhali msikose huyu. Akili yake sio. Huyu nafaa apeleke Mathare. Mathare.
Alafu George Natembeya,
Apeleke Mathare.
George Natembeya ndio mwanaume. Na ndivyo naongea hivi my friend. Ile mabadiliko ameleta kule Trans Nzoia, walai bilai mimi nakuambia, ule mtu wako mwenye tumbo kirata ako huko Railways hajaileta kutoka miaka 30 imeisha akiwa kwa serikali. Wewe kuja kuniambia story ya Musalia Mudavadi. Mimi nawasihi wananchi, mahali uko nafanya kazi, ukiwa na mwenzako, tafadhali mwambie achukue kura ili 2027 tuungana sisi tupeleke hawa majambazi nyumbani wote, ili serikali
Wazee waende home. Apigie Natembeya.
An gi nini?
ikuwe ya wananchi, isikuwe
So
Adwa address bunge, alafu
serikali ya matapeli peke yake.
George Natembeya si mwanasiasa.
George Natembeya sio corruption.
Wewe umesema wanasiasa.
Niambie, is not a corrupt person.
Adwa nini? Adwa address nini gimoro ka e bunge alafu dakika achiel.
Any person who is corrupt hatutamuallow kuingia kwa siasa 2027.
An kawuono ok awuo. Ok awuo.
Sawa sawa.
Asanteni sana.
So tulia hapo.
Tuko na Mudavadi.
Ada.